Kuna msemo unasema kuwa katika kila mafanikio ya mwanaume basi akose mwanamke nyuma yake. Lakini mimi siamini katika msemo huu. Unajua kwa nini? Twende sawa katika movie hii, utanielewa tu. Picha linaanza tukimwona mwamba mmoja anaitwa Lucas. Huyu ni maskini wa kutupa, lakini alikuwa na ndoto kubwa sana kimaisha, akiamini kuwa mpenzi wake ndiye atakayemsupport katika ndoto yake. Sasa leo nyakati za usiku, Lucas alikuwa anapiga hesabu za kuanzisha mgawa, lakini pesa haitoshi kabisa. Wakati anawaza nini afanye, ghafla huko nje akasikia,
Lucas,
Niambie Mwanaisha.
Umeme hautafika mpaka asubuhi.
Kumbe mwamba anadaiwa umeme bwana. Sasa ni hivi, huyu Lucas yeye ameajiriwa mgawani, ila ana mchumba. Mchumba wake anaitwa Amanda. Huyu Amanda haamini kabisa katika haso za jamaa. Sasa leo wakati anapiga kazi zake, ghafla Amanda akatokea na anadai apatiwe 100,000 ili akanunue gauni kwa ajili ya sherehe ya rafiki yake. Mwamba akamkumbusha Amanda kuwa ilipaswa aweze kuja na wazo la biashara. Amanda akasema kwa wazo lake yeye ni kutaka kuuza magari, yani ayatoe magari Marekani kuyaleta Tanzania. Lakini mtaji wa Lucas yetu tunaufahamu. Jamaa akamwambia kuwa hilo jambo haliwezekani kabisa, hivyo inapaswa afungue mgahawa, kwani anaamini mgahawa utawapatia utajiri. Lakini bidada anaelewa basi, yeye anawaza mambo makubwa makubwa tu. Koa akaondoka kwa hasira. Kesho wakati Lucas anaelekea mgahawani, ghafla akakutana na rafiki yake Amanda. Rafiki yake akamuuliza kama Lucas ana taarifa kuhusu sherehe ya birthday ya Amanda. Hapa tunatambua kuwa mwamba atakualikwa katika sherehe ya mchumba wake tu hajaalikwa. Lakini kwa nini hajaalikwa?